لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ibadallah, mtu huenda kadai kwamba hii ni mzuri, hakuna neno, yaswaliwa mtume, kwa somo Qur'an, kwa tolewa mawaidha. Hivi mtukataze kutoa mawaidha, mtukataze kusoma Qur'an, mtukataze kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio yanayosemwa kwa kujitoa fahamu kama ambaye hawaelewi, lakini kiukweli wafahamu, lakini wakawaziba macho na wasifahamu wale wanyonge walioko chini, kwa wanaofuata tu, wanaofuata mashehe wao bila kuangalia mambo halisia wake. Ibadallah, ذكر عبد الرزاق في مصنفه أن سعيد بن المسيب رضي الله تعالى عنه ورحمه رأى رجلا يكثر الركعات بعد طلوع الفجر فنهاه عن ذلك، فقال له: يا أبا محمد، أيعذبني الله على صلاة؟ فقال له: لا، ولكن على خلاف السنة. عباد الله، angalia jawabu hili la mwanachuoni, jawabu la ilmu. Sa'id ibn al-Musayyib alimuona kijana yusali baada ya kuchomoza alfajiri raka nyingi, wakati sunna ni kuswali raka mbili baada ya kuchomoza fajar, lakini akakithirisha kwenye zile sala. Sa'id ibn al-Musayyib akamwambia, usifanye hivyo, si sunna hivyo. Angalia alivyomjibu, akamwambia, ya Aba Muhammad, ewe Abu Muhammad, ayu'adhibuni Allahu ala salah, hivi kesho Allah ataniadhibu kwa kuwa nimesali sala nyingi? Angalia, Allah ataniadhibu kwa kuwa nimesali sala nyingi. Na hivi ndivyo wanavyosema. Hivi Allah atatuadhibu kwa kuwa twamswalia mtume? Hivi Allah atatuadhibu kwa kuwa twasoma Qur'ani kwenye maulid? Angalia Sa'id ibn Musayyib akamwambia nini? La, Allah hatakuadhibu kwa kuwa umesali sala nyingi, walakin ala khilafi sunnah. Allah atakuadhibu kwa kuwa umekhalifu sunna. Hicho unachokifanya si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yale yanayofanyika katika maulid sio kwamba yakataliwa kuswaliwa Mtume wala haikataliwi kusoma Qur'an. Kinachokataliwa ni namna ya wanavyofanya. Je, watu walikusanyika kwa namna hiyo kufanya hivyo? Je, hivyo alifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kila msimu watu wakusanyike wamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifiwa kwenye Qur'an, innaka la'ala khuluqin adhim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amejisifu na sio fakhri, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiumbe bora, na hili wote walifahamu. Lakini msiwadanganye umma kwamba tukatazwa kumsalia Mtume, bal tuamrishe kusaliwa Mtume na watu wafaa wakithirishe kumsalia Mtume, lakini namna ya mnavyofanya sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msiwadanganye masakini wale ambao hawafahamu, msiwazuie na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waambieni ukweli kwamba haya hakuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya hatukuyapata wakati wa masahaba wala wakati wa tabi'in. Waambieni ukweli kwamba haya maulid yaliletwa na Ubaidiyun, marafidha, mashia, wale wanaomtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumtukana Aisha, ndio walioanzisha maulidi, ndio walioanzisha maulidi hizi. Waambieni watu ukweli, wajue kwamba watafuata ama hawafuati, lakini msiwadanganye mkawakanganya.